Bwana amenipatia niweze kukuletea. Fungua na mimi katika kitabu cha Ezekiel, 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 kitabu cha Nabii Ezekiel. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Ezekiel sura ya 22 na ule mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30. Neno la Mungu nasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaharibu. Lakini sikuona mtu. 31. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto wa hasira yangu, nami nimeileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambayo Bwana alizungumza kwa nabii Ezekiel. Kuna mambo mengi ambayo Mungu aliyazungumza katika mistari ya sura za nyuma ambayo alikuwa anaendelea katika nchi, yalikuwa anaendelea kwa watu, mambo mabaya, uovu mwingi, dhuluma nyingi, mambo mengi ambayo yalikuwa yanaendelea, na ndipo Mungu akayafunua haya maneno kwa mtumishi wake nabii Ezekiel, akamwambia maneno hayo, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelisimama mahali palipobomoka na kujenga mahali palipoharibika, ili mimi niweze kuponya nchi. Lakini anasema sikumwona mtu aliyesimama, sikumpata mtu ambaye angeweza kusimama na kusababisha ghadhabu yangu isiweze kutokea. Na kwa sababu hakuna aliyeweza kusimama, nimeiachilia ghadhabu yangu juu yao, na wao wameangamia, na wao wamepotea. Sio kusema nimependa, ila ni kwa sababu sikupata mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tafsiri nyingine, kama angekuwepo mtu, basi kuna namna ningeweza kufanya, lakini kwa sababu sikumpata mtu ambaye atasimama mbele zangu na kuniita na kuniomba na kunisihi na kutubu, kwa sababu sikumpata mtu wa kusimama mbele zangu, basi nimeweza kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe ambao unapenda kuandika, andika umuhimu wa kuomba. Umuhimu wa kuomba au umuhimu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati ninapewa huu mstari au ujumbe, nilikuwa najaribu kuangalia mambo mengi ambayo Bwana amezungumza nasi katika hii miaka ambayo inaendelea na katika ulimwengu ambao tunaishi. Na nilikuwa najaribu kuziangalia nabii nyingi na najaribu kuiangalia makanisa, yaani mwili wa Kristo, namna tunavyoenenda na tulivyo na mambo ambayo yamesimama kwa ajili ya kuharibu maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya masomo ambayo mwaka huu utayasikia sana, upende au usipende, ni masomo ya maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kati ya masomo ambayo yatahubiriwa sana katika huu mwaka, mojawapo ni masomo ya maombi. Kwa nini maombi? Kwa sababu ili uweze kuwa na mahusiano mazuri na Mungu, lazima uingie katika ulimwengu wa roho. Na maombi ndiyo sehemu pekee inayomhamisha mtu kutoka katika ulimwengu wa mwili na Ingiza katika ulimwengu wa roho. Maombi ndiyo sehemu pekee inayotengeneza mahusiano ya mwanadamu kati ya yeye na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani kati ya masomo ambayo tutayasikia sana na tutatakiwa tuyapende mno, kwa sababu hakuna njia ya kuwa na mahusiano mazuri kama njia ya kuwa mtu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi ndiyo yanayokutoa mwilini na kukupeleka roho, kwa sababu Mungu hayupo katika mwili, Mungu yupo katika roho. Na ili na sisi tuweze kuwa na mahusiano mazuri na mahusiano yetu yaweze kuwa mema kwa Mungu, tunayapokea kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maombi ni mlango wa kutuingiza katika ulimwengu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo katika maisha yetu ambao Mungu ametupa nafasi nyingine ya kuishi na kukupa nafasi ya kuendelea kuvifanya vyote unavyovifanya ili uweze kushinda na ili tuweze kuwa washindi katika ulimwengu, lazima tuwe na mahusiano na Mungu. Hakuna mahusiano ambayo hayana mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Natamani twende pamoja. Amen. Hakuna mahusiano ambayo hayana mawasiliano. Hatuwezi kusema tunampenda Mungu, hatuwezi kusema tunatamani tuwe watu wa roho kama hatuna mawasiliano na aliyetuumba, kama hatuna mawasiliano na mwenye nguvu za kutusaidia sisi tuweze kushinda huu ulimwengu na mambo yote yanaendelea katika huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo maombi ni mlango mzuri sana ambao utatutengeneza sisi maisha yetu ya kiroho yaendelee kukua na kustawi, kwa sababu kwenye maombi ambapo ndiko kwenye ulimwengu wa Mungu, ndiko sehemu ambapo tunakutana na Mungu, ndiko sehemu ambapo tunaweza kuyajua maarifa ya Mungu, tukayajua mapenzi ya Mungu juu yetu ni yapi. Lazima tuwe watu ambao tutazama katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali katika Biblia Mungu anatuambia ya kwamba hatuwezi kushinda huu ulimwengu kama hatutakuwa na yeye, na kuwa na yeye ni katika roho. Na ili tuhame kutoka katika mwili, lazima tuwe watu wa kuingia katika maombi. Tumesoma mstari hapo, Mungu ambaye alikuwa anazungumza na nabii Ezekiel. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea katika maisha ya watu, yalikuwa yanaendelea katika ulimwengu wa roho, kwa sababu yale ambayo yalikuwepo nje, chanzo chake kilikuwa ni roho. Na ili ushindi uweze kupatikana au solution ya yale ambayo yalikuwa yanaendelea katika ulimwengu wa nje yaweze kupata solution, yalihitaji kupata nafasi kuweza kuyapokea katika roho, au yalihitaji awepo mtu mmoja atakayeingia rohoni kwenda kuyachukua na kuleta majibu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa maombi ili tuweze kuwa na mahusiano mazuri, ili tuweze kukaa katika kumpendeza Mungu na kumtumikia Mungu. Tunapokwenda mbali na eneo la maombi, tunajitenga na Mungu. Watu wengi wanasema ninatamani nifanye mapenzi ya Mungu, ninatamani niishi maisha matakatifu, ninatamani niushinde mambo ambayo yako katika mwili, yani dunia. Ananiambia ninawezaje kushinda? Hivi unaweza mtu ukashinda dhambi? Unaweza Mambo ya ulimwengu huu. Ni kweli hatuwezi kushinda mambo yaliyo katika ulimwengu katika damu na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli katika mwili huu hatuwezi kushinda chochote ambacho kiko katika ulimwengu, lakini tunashinda pale ambapo tunatoka katika mwili tunaingia katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye anayaishi maisha ya roho ni lazima awe mtu wa maombi. Mtu anayetaka kuishi maisha ya roho lazima awe mtu wa maombi. Mwambie jirani yako maombi. Mwambie tena maombi. Katika tangu vizazi vilivyotutangulia, watu ambao walitamani kumuona Mungu, ukisikia katika Biblia imeandikwa watu wakamlingana Mungu, watu wakamtafuta Mungu, ni watu ambao walikuwa wanaingia katika maombi. Na ili ushindi wao uweze kuonekana katika maisha yao, ambao tunashuhudia ya kwamba walifanya hivi, ya kwamba walipita katika vita, lakini Mungu akawashindia, ni watu ambao walikuwa watu wa maombi. Kuna kipindi ambacho mtumishi wa Mungu Joshua alitaka kwenda kupigana vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati anaenda kupigana vita, Mungu akamwambia Joshua, hautaweza kushinda hawa watu, ila lazima uwepo atakaye kubeba katika maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Joshua, usiangalie katika namna ya mwili, wewe unawaona ni watu, lakini nataka nikwambie, utakapogeuka na kutafuta ushindi wako katika roho, hawa watakuwa si kitu mbele yako. Ndipo Mungu akamwambia Musa, panda juu mlimani, utakuwa naomba kwa ajili ya Joshua, utakuwa naomba kwa ajili ya hii vita ambayo inaendelea katika Israeli. Haleluya. Utakuwa unaendelea kuomba. Mungu ana nguvu za kuweza kutenda. Angeweza kufanya hata pasipo kumwambia Musa, panda mlimani uombe. Angeweza kufanya. Lakini Mungu ana kawaida ya kufanya kazi pamoja na mwanadamu. Kwa sababu tangu mwanzo Mungu alifanya kazi na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia tangu mwanzo Mungu ameumba vitu vyote. Alipomaliza anamhusisha Adamu katika uumbaji wake. Namwambia Adamu, hivi vitu vyote viite majina, hiyo nimekupatia wewe. Kwa hiyo tangu mwanzo tunaumba, Mungu alituumba ili tufanye kazi pamoja na yeye. Naeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu angeweza kuponya na kuwapiga maadui wa Israeli, lakini Mungu alitaka Musa apande mlimani aombe kwa ajili ya taifa la Israeli ili yeye aweze kuingilia kati. Na alipopanda, Biblia inasema Musa akaomba. Wakati yuko kwenye maombi, ameomba, kila alikuwa akinyanyua mikono yake juu, Israeli wanashinda. Yoshua anawapiga. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema mikono yake ilipokuwa ikichoka, Israeli wanapigwa. Haleluya.
Amen.
Kuna siri gani katika maombi? Musa anaomba, watu wanashinda. Musa anachoka, watu wanapigwa. Ikafika hatua Biblia inasema Mungu akampatia Musa wasaidizi, wakamtegemeza, wakamwekea jiwe upande huu na upande huu, ili mikono yake kuhakikisha imekaa juu. Manake tunahitaji msaada wako, manake tunakuhitaji Mungu utupiganie. Na walipopata hiyo siri, Israeli walipiga vita na wakashinda kwa kishindo kikuu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siri gani Mungu anapotuambia akatafuta mtu ili aweze kuponya? Anatafuta nini katika eneo la maombi? Mwanadamu wewe uliye kamili, wewe ni roho. Na ndio maana kati ya eneo ambalo linapigwa vita katika maisha ya watu wengi ni eneo la maombi. Naongea na kanisa.
Naongea na kanisa. Kwa sababu katika ulimwengu pekee wa kuweza kushinda shetani, wa kuweza kushinda magonjwa, wa kuweza kushinda mambo yanayoendelea katika mwili huu ni katika ulimwengu wa roho, ambapo kule ndipo tunaipokea nguvu, tunapokea mbinu za kumshinda adui yetu. Haleluya.
Amen.
Kule ndiko tunapokea maarifa ya kuweza kushinda mambo yanayoendelea katika ulimwengu. Kwa hiyo ili uweze kuwa na mahusiano mazuri, ili uweze kuwa mwombaji, lazima utengeneze mahusiano yako mazuri kwa Mungu. Maana yeye ndiyo chanzo cha ushindi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengi kwa sababu ya kutokuelewa na kutokupata ufahamu katika eneo la maombi, maombi yamekuwa kama mzigo katika makanisa, yamekuwa kama mzigo katika mwili wa Kristo. Lakini nimejaribu kukuonesha tangu zamani, lakini unaweza ukamtazama hata Yesu Kristo mwenyewe ameishi katika ulimwengu kwa maombi. Haleluya.
Amen.
Yesu ni Mungu. Yesu akawa mwanadamu, lakini aliishi maisha ya maombi. Amemaliza kufanya kazi, Biblia inasema ameenda katika mlima wa Mzeituni, ameenda kuomba. Kabla hajafanya kazi, amepanda katika mlima Mzeituni, ameenda kuomba. Anatafuta nini? Haleluya.
Amen.
Haleluya. Nipungeni mkono jamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anatafuta nini? Anatafuta nini? Anatuonesha namna ambavyo tuliumbwa, tunavyotakiwa kuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tulipoteza wakati ule wa Adamu. Adamu aliishi maisha ya rohoni. Haleluya. Kuzungumza na Mungu ilikuwa ni jambo la kawaida. Adamu yuko rohoni, anatambua presence ya Mungu. Anajua kwamba anayekuja ni Mungu, anaijua harufu ya Mungu. Alikuwa mtu wa rohoni. Lakini Yesu amekuja katika mwili kwa ajili ya kutuokoa na kuturudisha kule ambapo tulikuwa tunatakiwa tuwe. Yesu amekuja katika mwili, anasema basi tayari mmeshaanguka, mmeshauvaa mwili wa dhambi. Sasa silaha yenu ni nini? Ni maombi. Kivipi? Kuyaweka mahusiano yenu kwanza na Mungu. Kwa njia ipi? Kwa njia ya maombi. Kwa kutoka katika mwili na kuzama katika roho, ndipo mnapoweza kushinda huu ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ndio maana watu wengi tupo duniani tunajiambia haiwezekani. Kuna vitu tumemwekea Mungu mipaka kwamba haviwezi kutokea, haviwezi kufanikiwa, ni kwa sababu tu watu wa mwili. Lakini watu ambao wako katika roho ndio wanaosema ya kwamba ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Watu ambao wanaishi maisha ya roho ndio wanaoona kwamba yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa yeye vinawezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walio katika mwili watasema haiwezekani. Watazungumza huwezi kutoka pale ulipo. Watakutazama kwa namna ya mwili, watakuzungumza kwa namna ya mwili, kwa sababu wao ni watu wa mwili. Utakapowaambia maneno tofauti na yale ambayo wanayazungumza, wanakushangaa. Naongea na kanisa.
Amen.
Wanakushangaa, inawezekanaje? Haiwezekani. Wanakataa kwa sababu ni umewapelekea mambo ambayo kwao hayapo, hawayajui, ni fumbo kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana Mungu anatutaka mimi na wewe katika huu mwaka wa masahihisho, katika huu mwaka wa kuwa na wa kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, uwe mtu wa maombi, kwa sababu hakuna Ambayo itatusaidia sisi kusema kwamba tunampenda Mungu na tuna mahusiano na Mungu kama si watu wa kuomba. Nikupe mfano mdogo ili tunapopanda uweze kunielewa nini ambacho nataka kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anaweza kaingia katika mahusiano na mtu pasipo kuwepo na mawasiliano. Na ngoja nikusaidie kitu. Na hayo mawasiliano, ili mtu uweze kufikia hatua ya kusema huyu nitampa siri zangu zote, mahusiano yanaanzaga kidogo kidogo. Haleluya.
Amen.
Na mawasiliano ndio hivyo hivyo, kidogo kidogo. Unaanza naye mtu kutokea mbali, kwa sababu humjui na yeye hakujui. Naongea na wewe. Haleluya.
Amen.
Ili kufikia ile level ya kukuamini na kukupa siri zake zote, akajiachia kwako, maanake kuna vitu amejihakikishia kwako kwamba anaweza sasa nikampatia. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi na wewe tunaweza tukasema hivi, Mungu yuko mbali na sisi, tumemtenda Mungu dhambi, familia yangu inaabudu vitu fulani, tunawezaje kutoka hapa? Mungu alishagatuacha. Hapana. Mimi na wewe ndio tunaoweza kutengeneza mahusiano. Mimi na wewe ndio tunaoweza kuanza mawasiliano. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunaweza kuanza mawasiliano ili tutengeneze mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taratibu mtu unapoendelea kuzungumza naye ndivyo anavyoendelea kukujua. Ninakupeleka mbali kidogo uweze kuelewa umuhimu wa maombi, umuhimu wa kutoka katika mwili na kuingia katika roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huwezi kuwa na mahusiano ambayo hayana mawasiliano. Unaanza naye mtu kidogo kidogo. Hata kwa Mungu ndivyo tulivyo. Unaanza wewe kwa kumwendea. Baba, leo niko hapa. Unaanza kwa kumwendea. Mungu anaanza kukusogelea. Anasema kuna kitu mwanangu anataka kujua. Kuna kitu mwanangu anataka kuelewa. Kuna nini ambacho anataka? Kadiri unapoenda taratibu, unakuwa na mawasiliano naye, unazungumza naye. Taratibu unapoendelea, ndivyo unapoanza Mungu kuachilia siri zake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaanza ukiwa hujui kuomba. Unaweza ukaanza ukiwa huelewi wapi pa kuomba. Lakini anayeanza kumtafuta Mungu ni mtu mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ukimpenda, ukihisi umempenda, ni wewe ndio ambao unamfuata. Haleluya. Wewe ndio unayechukua hatua ya kumfuata. Ukihisi wewe unampenda Mungu na unatamani kumjua Mungu na unatamani uyaishi maisha matakatifu ukiwa katika ulimwengu, mimi na wewe ndio tunaanza kuchukua hatua, kwa sababu tumempenda, tunayapenda maisha yake, tunazipenda tabia zake. Sisi ndio tunaotakiwa tuanze kuwa na mawasiliano naye. Naongea na kanisa. Haleluya. Taratibu unapojisogeza mbele za Mungu, Mungu ndipo anapoanza kukusogelea na wewe, ndipo anapoendelea kukukaribia na wewe. Taratibu namweleza, hauwezi ukaenda mbele za Mungu ukatoka mtupu. Haijawahi kutokea. Haleluya. Hakuna mtu ambaye amezama katika eneo la maombi akamwambia Mungu neno, akamwambia Mungu jambo na akatoka mtupu. Huwezi ukausogelea moto ukabaki vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia tu hata hali fulani ya mabadiliko. Huwezi kusogea mbele za Mungu. Kadiri unaposogea kila siku, kuna mabadiliko yanatengenezwa ndani yako. Huwezi ukabaki mtupu.
Mtu anayotafuta mahusiano na mtu. Taratibu unapoendelea kuongea naye ndivyo unapoendelea kumwelewa yule mtu. Nawatolea mfano wa kawaida ili tuelewane vizuri. Wangapi wananielewa? Haleluya. Taratibu unapoendelea kuzungumza na yule mtu ndipo unapojua huyu mtu kumbe ana hasira. Si ndio hivyo? Taratibu unapoendelea kuongea naye, aha, huyu mtu ana uchoyo ndani yake. Taratibu unapozungumza ndivyo yeye anakusoma na wewe unamsoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Hatuwezi kuziacha tabia za nje na kuzichukua tabia za ndani pasipo kumkaribia, pasipo kumsogelea. Tunapotaka kuziacha tabia za nje, tunapotaka kuviacha vitu vya nje, tunapomsogelea tunaendelea kupokea vitu vya ndani. Kuna tabia za ndani zinaendelea kujengeka ndani yetu. Ninazungumza umuhimu wa maombi. Haleluya. Taratibu unapozungumza naye, kuna vitu vinaondoka ndani yako. Ulikuwa ni mtu mwenye hasira, ulikuwa ni mtu mwenye kiburi, ulikuwa ni mtu ambaye huwezi kuvumilia vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kadiri unapomsogelea, maanake unatengeneza mahusiano na yeye. Taratibu ndivyo na yeye anaendelea kuyaweka mbali mambo yako, na ndivyo unavyochukua tabia zake. Sasa huo ndio umuhimu wa sisi kuwa watu wa maombi. Hatuwezi kujiita watoto wa Mungu kama hatuombi. Ongea na kanisa. Kama hatuombi, ni ngumu sana kuweza kujiita watoto wa Mungu. Kwa vigezo vipi? Kwa sababu Mungu tunakutana naye katika roho. Mungu tunawasiliana naye kwa njia ya maombi. Tunawezaje kujiita watoto wa Mungu? Tunawezaje kusema kwamba tunaweza kushinda changamoto za ulimwengu kama si watu wa kusogea mbele za Mungu? Kwa sababu yeye ndiye mwenye nguvu, ndiye mwenye uwezo wa kukuwezesha wewe uweze kushinda. Kwa hiyo kadiri unapomsogelea Mungu ndivyo mambo yanapobadilika ndani yako. Unapojitenga mbali katika eneo la maombi, unajitenga mbali na Mungu. Kanisa, tuko pamoja, tuko pamoja. Unapojiweka mbali ndivyo Mungu unapoendelea kumsogelea na kuwa mbali naye. Kama si mtu wa kujihuzunisha mbele za Mungu, si mtu wa kuzungumza, si mtu wa kuomba, wa kutamka neno. Na wengine tunafikiri kwamba maombi ni lazima upige magoti, ukae, utulie. Yes, hiyo ni mojawapo na ni nzuri. Amina, amina. Lakini unao uwezo wa kuomba siku nzima. Hapa moyoni panazungumza. Unaona vitu haviko sawa, hata kama uko ofisini, unasema Mungu, ninajua hili unaweza kuliondoa. Tayari umeishamhusisha Mungu katika maisha yako. Tayari umeishazigusa mbingu katika maisha yako. Upo kwenye daladala, unaona vitu huvielewi, unazungumza neno, ni maombi. Haleluya. Maanake unamhusisha Mungu aingilie kati yale ambayo huyaelewi. Hayo ni maombi. Usiseme kwamba nimebana na kazi, nimebana na vitu vingi, nimeshindwa kupiga magoti kuomba. Nisikilize mwana wa Mungu, hakuna siku ambayo utakuwa free ukapiga magoti kuomba. Muda unautengeneza wewe mwenyewe. Mwambie jirani yako, muda unautengeneza mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kinywa chako kina uwezo wa kufanya vitu vikubwa ukiwasilishwa na moyo wako pamoja. Mungu anakaa ndani ya moyo wako. Popote ulipo, Mungu yupo ndani yako. Haleluya. Unaweza ukawasiliana naye mahali popote ulipo, kwa mazingira yoyote ulipo.
Ninasubiri nipige magoti nirudi nyumbani. Kuna kitu kinaweza kikapona hapo? Maana Mungu ameifunua uione hapo, anataka uhusishe, anataka uzungumze, anataka uombe. Ndio maana katika neno ambalo tumelisoma, Mungu anasema sikuona mtu, na mimi nimeharibu, na mimi nimeangamiza, sikuona aliye tayari. Wote wamejaa katika mambo ya dunia, wanawaza pesa, wanawaza uchumi, wanawaza ndoa, wanawaza mabebi, wanawaza biashara, wanawaza vitu vingi. Mioyo yao imejaa mambo mengi, hata Mungu akizungumza hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yetu imejaa mambo mengi. Ndio naona mwisho unaishia kusema mama yangu, Mungu alinionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Tunawezaje kupona? Kwa sababu Mungu amekuumba mimi na wewe tu katika roho na tu katika mwili. Tuko kwenye ulimwengu wa vita na ushindi wetu ni katika ulimwengu wa roho. Tunawezaje kuchukua ushindi wa rohoni kusababisha katika mwili? Ni lazima tujigawe. Mwambie jirani yako, lazima tujue namna ya kuingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu yuko katika ulimwengu huu, aliishi maisha yake kwa maombi. Biblia inasema katika Luka 6:12, hata ile siku ambayo wachagua wale mitume, Biblia inasema alikesha usiku kucha akiomba. Haleluya. Alikesha akimuomba Mungu. Anatuonesha kwa sababu yeye ndiyo kielelezo chetu, yeye ndiyo njia yetu, yeye ndiyo tunayemwangalia. Anatambua kabisa katika ulimwengu kwa namna ya mwili huu hatuwezi kushinda, hatuwezi kuyapokea majibu yaliyo sahihi, hatuwezi kumjua Petro atafika mpaka wapi. Siwezi kumjua kwamba Petro ndo anatakiwa aje akabidhiwe kanisa. Naongea na watu. Haleluya. Nitajua ni nani ambaye nitamwachia kanisa kama sitatafuta katika ulimwengu wa roho, kama sitawasiliana na baba yangu. Walikuwa ni wengi, akaanza kumchagua mmoja baada ya mwingine. Unafikiri swala la mwili? Unafikiri swala ambalo Yesu alilala tu akaota? Biblia inasema alidumu siku ile katika maombi, na si kusema tu alikuwa anaomba ili awapate wale mitume. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anaomba na kuwaombea wale mitume wafike mbali. Alikuwa anaona kuna wakati ambapo watachinjwa, kuna wakati ambapo kanisa litapita kwenye nyakati ngumu. Alikuwa anaona kuna wakati ambapo maisha magumu, mambo mabaya yatatokea. Siku ile anakesha usiku na kucha, usiku kucha. Haina maana kwamba alikuwa tu naomba Mungu nifunulie akina Petro, akina nani ni wacha. Hapana. Alizama kwa kuvitafuta vitu vya ndani katika ubinadamu, anatuwazisha mbali zaidi. Alipozama ndipo alipoweza kugundua na kujua vitu, ndipo alipoweza kujua ya kwamba hao watu hata zitakapopita nyakati ngumu wataweza kushinda. Alikuwa anawaombea kina Petro, alikuwa anasafirishwa na kuona nini watakachokipata kule mbele ya safari ya utumishi wao. Alikuwa anajua kuna wakati watawakataa wanadamu. Alikuwa anajua kuna wakati ambapo injili itakataliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maombi ya kuomba muda mrefu ni maombi ambayo yanategemea na uzito wa jambo lililo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo ambalo linakuwa ni zito, ambalo linahitaji mtu uzame, Utulie kweli kweli. Kuna sehemu ambazo Yesu alikuwa tu anashukuru Mungu, dakika chache anashukuru. Lakini hapa tunaambiwa alikesha usiku kucha. Kuna mahali Yesu alikuwa anashukuru tu na mambo yanafanyika, lakini kuna mahali ambapo tunaambiwa aliomba mpaka jasho la damu likatoka. Ni namna ya mzigo ambao alikuwa anauona mbele yake, ni namna alivyokuwa anaona jambo lililo mbele yake lilivyo zito. Anatufundisha hata sisi, kuna mambo ambayo ni mazito, yanahitaji kudaifu, yanahitaji kutulia magotini. Haleluya! Hautaomba tu dakika mbili ukasema Mungu asante na kushukuru. Yatahitaji ujitoe siku yako nzima. Yesu hakulala. Ni maombi, alikuwa kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anawasiliana na mbingu, anahitaji msaada. Ni katika ubinadamu, anatufundisha sisi, akimaanisha ushindi wa watoto wangu upo katika mbingu, upo katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo uzito ambao unakuwa nao ni kutegemea na aina ya kitu au namna ya kuzama kwa masaa mengi katika maombi, ni kutegemea na aina ya kitu na mzigo ulioko mbele yako. Kuna mambo mengine ni ya kutamka, mengine si ya kutamka, mengine ni ya kumsihi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni ya kukaa magotini pa Bwana. Kuna vingine hutaviondoa tu kwa kufanya hivi. Kuna vingine utamsihi Mungu, utaomba toba, utaomba rehema, utaomba utakaso, utahitaji neema ya Mungu iingilie kati. Watu wengi tumemchukulia Mungu katika namna ya wepesi. Mtu unakuja na kitu ambacho unaona hichi unatakiwa udumu na utulie, lakini mtu anasema nataka tu dakika mbili nipate. Mungu hayuko hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hayuko hivyo. Kuna vitu vingine Mungu hawezi kuvifanya, lazima ajihakikishie kwako moyoni mwako ya kwamba umempenda kweli, ya kwamba hata akikupatia hicho unachokihitaji hautapotea katika hicho. Kuna watu wengi walikuwa waombaji wazuri kabla hawajaolewa, baada ya kuolewa na ndoa wakapotea. Walikuwa mama wazuri katika maombi, baada ya ndoa zao kuwa na amani wakapotea katika maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa kuna vitu vingine lazima Mungu apime mioyo yetu, atukarabati. Kadiri tunapodumu ndivyo tunapoendelea kutengenezwa ndani yetu. Sio kusema Mungu anachelewa au anawahi kufanya. Hapana, Mungu anautaka moyo wako. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anataka mahusiano yako wewe na yeye yadumu milele na milele. Mungu hapendi kutupoteza. Mungu hataki tupotee. Ndio maana alikuja kutuokoa, hataki tupotee. Watu wengi tunapotea kwa sababu ya mazingira na mambo ya ulimwengu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako maombi.
Maombi.
Mwambie umuhimu wa maombi. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi ambao wamechukulia msimu huu umekuwa kama kielezo kwao kwenye maisha yao. Asema Mungu ndivyo alivyopanga niwe hivi. Hapana. Na tumejitia moyo na wengi, mpaka watu ambao wanampenda Mungu wamejiambia Mungu ndivyo alivyotuumba, ndivyo akipanga sisi tuwe hivi, tutatoka tu. Akiona kwamba tutatoka, yaani anaongea kinyonge kwamba ndivyo Mungu alivyomuumba hao. Nakwambia kitu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kweli. Huwezi ukayajua mapenzi ya Mungu juu yako kama hauombi.
Mwenyewe. Haleluya.
Amina.
Yako kwa Mungu. Ili niyajue mapenzi yake, lazima nimsogelee, lazima nimkaribie, lazima nijenge mahusiano naye, ndipo niweze kujua, niweze kutambua. Watoto wa Mungu, kuna vitu vingi vinakufa kwenye maisha yetu, na si katika mwili bali katika roho. Shetani anaanzia katika roho kuua taratibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumejiambia kama ni mapenzi ya Mungu itafanyika hivi, kama sio mapenzi ya Mungu itakuwa hivi. Tumerelax. Haleluya.
Amen.
Tumerelax. Tumetulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa sababu tumetulia, basi na uvivu unaingia ndani yetu, tunashindwa kuomba. Tunakuwa watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Tukishapoa hakuna ambacho kinaweza kukatendeka katika maisha yetu. Katika kusema haya ni mapenzi ya Mungu na katika kuto kuyatafuta mapenzi ya Mungu ni yapi kwenye maisha yetu, basi tumejikuta tunatulia. Na katika kutulia kule, maanake hatutajishughulisha, hatutataka kujua nini kinaendelea. Wakati tumetulia, ndio majira ya adui kuyapanda yale magugu kwenye maisha yetu. Naongea na kanisa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio wakati ambao shetani anapata nafasi, kwa sababu huyu mtu alipokuwa na mahusiano na Mungu, anazungumza na Mungu kila saa. Mungu anamfunulia, anamwambia kuna kitu kinataka kutokea mwanangu, kuna jambo linaendelea. Anazungumza naye katika ndoto. Kadiri anapoendelea kuongea mbele za Mungu na kumsogelea, Mungu anamfunulia, anazungumza, anasema ni nini kinachoendelea mwanangu kwenye ukoo wako, nini kinaendelea katika maisha yako. Anakufunulia, anazungumza. Lakini inapotokea imekata na mtu akasema haya ni mapenzi ya Mungu, hapo ndipo adui anapata nafasi, anapanda vitu vibaya, anapanda vitu vichafu kwenye maisha yetu. Na wengi tumejikuta tuko katika hilo eneo. Naongea na kanisa.
Amina.
Haleluya. Tumekwamia hapo. Tumehalalisha uongo wa shetani kwenye maisha yetu kwa kisingizio cha kwamba ni mapenzi ya Mungu. Ngoja nikwambie, kuna siku moja mama wawili katika nyakati za Suleiman walizaa watoto wote ndani ya siku moja. Wamejifungua watoto. Mimi nasema baada ya siku ngapi? Watoto ni wachanga. Mmoja akamlalia mtoto wake. Haleluya.
Amen.
Unajua tena zile geuka geuka, kamwekea mguu wake, mtoto apumui, amua. Haleluya.
Amina.
Ngoja huko nisiende, niendelee hapa hapa kwenye
Mama nenda, nenda mama, tuponye mama, msamaje.
huko siendi. Haleluya.
Amina.
Akamlalia mtoto akafa. Mtoto alipokufa, Biblia inasema usiku wa manane, yule mama akachukua mtoto wake akaenda akampeleka kwenye kifua cha yule mama ambaye ana mtoto aliye hai. Akachukua yule mtoto aliye mzima akamlaza kifuani pake, akarudi tena akalala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wamelala, walipofika asubuhi, wameamka, yule mama anaona mtoto wake amekufa. Akajiuliza ni nini kinachoendelea hapa. Akalia kidogo, baadaye akajiambia, kabla sijalia nitazame vizuri, nijue ukweli, ni mapenzi ya Mungu haya. Haleluya.
Amen.
Ni kweli huyu mtoto amekufa kwa mapenzi ya Mungu kweli, na ni mtoto wangu aliyekufa ni kweli? Alipotazama vizuri.
Akapata alama, akajua ya kwamba yule mtoto si wa kwake. Alijua si wa kwake baada ya kumtazama vizuri. Hakukimbilia tu kulia na kujifunga kitenge na kwenda kuomboleza na kuwaita watu ili waende kuzika. Mama alitulia kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wa mama. Haleluya wa mama. Tumshangilie Yesu kwa makofi na vigelegele. Hakukimbilia kulia. Alitaka kujua kwanza. Kuna mambo mengi ambayo tumeyasingizia tu ni mapenzi ya Mungu, na tumeacha vimepotea. Vingine vimeondolewa kwenye familia zetu, vingine vimefutwa, vingine havipo tena katika ulimwengu wa roho. Imeshakafutwa kwamba hao watu hawawezi kufika popote. Huyu mtu hawezi kufanya chochote. Walishakafuta, walishakatamka, vimeishaondolewa. Sasa wewe kaa kusema ni mapenzi ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema yule mama wakaanza kunyang'anyana pale. Baadaye akasema hapana, twende kwa mwenye hekima. Bwana Yesu asifiwe. Bado anataka wajue ukweli, nini kinachoendelea. Wamefika kwa Suleiman, akamwambia, ni wewe mtoto ni wa nani? Huyu anasema ni wa kwangu. Wewe ni wa nani? Ni wa kwangu. Wakavu kweli kweli. Akamwambia, nipatie upanga, weka hapo hapo katoto, tutakacharanga leo katikati. Mmoja atachukua mguu na mkono na upande la kichwa, na mwingine atachukua upande hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile Suleiman anaitafuta hekima ya kujua huyu mtoto ni wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Alipotunyosha upanga, yule mama ambaye ni wa mtoto akasema, hapana mfalme, mpatie, mpe. Yule mama ambaye si mtoto wake alikuwa amedhamiria, yeye anasema hivi, mchinje, ndio mkate. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walishaondosha vitu vyao kwenye maisha yao, watoto wao wameisha wala nyama, wakiwaona watoto wenzao wanasoma, wako mjini, wanaumia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani wakose na wewe ukose, wanatamani muwe sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Wanatamani na wewe iwe ni cha kukosa wote. Wana roho mbaya. Leo niko hapa madhabahu, wana roho mbaya. Hii roho inatoka kwa nani? Kwa shetani. Maana naona umeshindwa kusema kwa Mungu au kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema mchinje, mkatilie mbali, maanake wote tukose. Wapo watu kama hao kwenye maisha yetu, lakini nilichokuwa nataka ukijue hapa, ndipo Suleiman alipojua na akampatia mtoto wake yule mama ambaye ilikuwa ni halali yake. Huyu mama hakujiambia ni mapenzi ya Mungu. Huyu mama alitaka kujua. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mfano tu wa kibinadamu. Bwana Yesu asifiwe. Alitaka ajue ni vitu vingapi ambavyo unaona vinaendelea, tunaona vinaendelea, tunaishia kusema ni mapenzi ya Mungu. Je, tunayajua mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu? Siku tutakapokaa tukazama kwa Mungu, tukayajua mapenzi ya Mungu juu yetu ni yapi, ndiyo siku tutakaopona, ndiyo siku tutakapotoka kwenye hayo yanayotutesa. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo siku ambayo tutachukua hatua ya dhati. Kuna watu wengine ambao tunajiambia kwamba kuomba ni mpaka nisikie msisimko, nisikie muhemko fulani, kuna hali fulani itokee ndio niombe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Leo mimi nakupa siri. Haleluya.
Amen.
Hatumwendei Mungu kwa msisimko, tunamwendea Mungu kwa imani.
Unaweza ukapita hata siku 5 bila kusikia msisimko, unasikia ukavu. Sasa wewe kaa chini, usubirie msisimko. Alafu utaniambia nini kinachotengenezwa katika ulimwengu wa roho upande wako. Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 anasema enendeni kwa imani. Hatuenendi kwa kuona, bali kwa imani. Tunamwendea Mungu kwa sababu tunaamini yupo na anatusikia na anajibu. Hatuendi kama vipofu kwamba tunajiongelesha, tunamjua. Kwa nini? Kwa sababu tumesoma neno lake. Tuna uhakika tunapopiga magoti anatusikia. Kwa hiyo hatuhitaji msisimko wala mhemko. Na hii shida imewakamata watu wengi katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hii shida imeua vitu vingi katika ulimwengu wa roho kwa watu. Imeua wana maombi wengi katika makanisa. Imeua watu ambao walikuwa wanatakiwa wasimame kwa ajili ya huduma, wasimame kwa ajili ya wachungaji, wawabebe. Wanasubiriaga msisimko, watetemeke ndio waombe. Utetemeke ili weje? Usisimke ili weje? Bwana Yesu asifiwe. Hatusubiri kusisimka, tunamwamini Mungu tunayemtumikia. Yeye ni Jehova, yu hai, yuko hai. Wanaoomba anawasikia na anawajua. Sasa hii kitu imeua vitu vingi vya waombaji katika makanisa. Unapoona watumishi wa Mungu wa kweli wanavamiwa, wanateseka, watumishi wa Mungu wanakufa, mambo mabaya yanatokea katika makanisa, ni kwa sababu hata wale ambao Mungu aliwapeleka katika makanisa wainue huduma, waendelee kuchochea moto katika makanisa, wanasubiriaga misisimko na mihemko. Uko pale kazini kwako, unasikia ndani yako kabisa kwamba kuna kitu kinataka kuendelea kwa mtu pale pale, unaomba, unatamka. Hasa unasubiri msisimko na mihemko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaposubiri msisimko, unajizima katika roho, kwa sababu Mungu hatumwendei kwa msisimko wala kwa mihemko. Na ngoja nikwambie, watu wengi tunahisi kwamba tunapoomba kwa msisimko na mihemko na nini ndio Mungu anajibu haraka. No. No. Haleluya. Mungu hatuwezi kumtisha kwa kutikishika wote hivi. Yaani Mungu mtishe yetu kwa sababu wote tunatembea hivi, tunakaa, tunafanya hivi. Mungu hawezi kumtisha. Hivyo ni vitu vya ajabu. Mungu tunamwendea kama Baba. Tunamwendea kwa kumwamini. Tunamwendea kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini yupo. Na watu wanaomtafuta wanamuona. Haleluya. Ndio maana Waibrania 11 ule mstari wa 6 anasema, lakini nawaambieni kila anayemwendea Mungu lazima aamini ya kwamba yupo. Kwa maana yeye huwapatia thawabu wale wanaomtafuta, wale wanaomuomba, wamwendee kwa imani, si kwa kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uone isubiri siku ya Pentekoste ikikutembelea ndio utaona. Ile siku ambayo tuko pamoja kama hapa, nguvu imeshuka, watu wote wakanena kwa lugha, wakaipokea nguvu na moto. Oh, haleluya! Na mimi natamani ikiwa hapa, kuna siku hautaisikia hiyo hali. Ni ukame tu upo, lakini haukuzuii kuomba, kwa sababu hatuongozwi na msisimko, tunaongozwa na Roho Mtakatifu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka nini kifanyike kwenye maisha yako? Ngoja nikuulize kitu kidogo sana. Bartimayo alikuwa ni kipofu. Alizaliwa akiwa kipofu. Alizaliwa katika nyumba ya upofu huko kwa Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema siku Yesu yupo anapita, akasikia wanasema jamani, huyo ni Yesu anapita. Bartimayo, unafikiri kilichomfanya ang'ang'ane kutaka kumwona Yesu, aendelee kumuita Yesu, ni kwa sababu alikuwa anasikia kuna mhemko wala msisimko ndani yake? Hapana, ni kwa sababu ya mzigo aliokuwa ameubeba. Mzigo ambao ulikuwa kwa Bartimayo ulikuwa mzito. Alijua kabisa Yesu amekuja kwenye hichi kijiji, akiondoka bila kuniponya, sijui nani ataniponya. Ndio maana Biblia inasema alipaza sauti yake, akaita, wakamzuia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akazuiliwa, akaambiwa nyamaza, namsumbua Bwana. Wao wanamkimbilia Yesu, lakini Bartimayo anamnyamazisha, na unaona kabisa kwamba ana uhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kilichomfanya Yesu asimame ni Bartimayo kuipaza sauti yake. Maombi ni eneo la vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maombi yana vita. Hilo nataka ulijue leo. Shetani anajua kabisa watu watakapodumu katika maombi, maanake si ndio wanatengeneza mahusiano yao mazuri na Mungu. Watakapodumu katika maombi, wataendelea kuzijua siri nyingi za ufalme wa Mungu na kumwangamiza. Kwa hiyo anachokifanya ni kuwanyamazisha watu, kuwatisha watu. Bartimayo ana uhitaji, anataka aonane na Yesu. Wapo waliokuwa wanamnyamazisha, wanampiga. Kila ombi unalopeleka mbele za Yesu lina vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla hujapokea majibu kuna vita zitainuka tu. Unaweza ukapanga kuomba ukashangaa umesahau. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu anaweza akasema leo nitaamka nitafunga, anashangaa chakula ndazi kuduku. Mimi nilikuwa nimepanga lakini leo nifunge. Ni vita. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana unajua kabisa nini ambacho unaweza ukakifanya unapokuwa mtu wa maombi. Mtu wa maombi ni mtu hatari sana. Hata adui anatambua kwamba laiti kama makanisa yangekuwa na watu wenye mioyo ya kuomba, yenye mioyo ya kumtafuta Mungu, kila siku tungekuwa tunaona mambo makubwa kwa watu wa Mungu kwenye mataifa. Kuna vitu vingekuwa vinafanyika, ila watoto wa Mungu wananyamazishwa. Na ngoja nikwambie, kuna kitu kinaitwa vitisho unapoamua kuwa mtu wa maombi. Tunaelewana?